Kwa majina naitwa Lilian Edwin Maeda. Mimi ni mwakilishi wa Tan Warriors Sports Academy. Timu zitakazoenda kushiriki kesho tarehe 8 mwezi wa 8 2023. Kuna namba 1 ni The 11 Queens, namba 2 Masala Princess, namba 3 Karume Youth, namba 4 ni Mabibo Queens, namba 5 ni Wisdom Queens, namba 6 Umitashumta, namba 7 Umiseta na namba 8 ni Tanzanite Queens. Hizi ndo timu ambazo zitaenda kuchuana kesho, timu za wanawake za mpira wa wanawake wa miguu zitakazoenda kuchuana kesho pale Duce.
Haya jamani, kwa majina naitwa Esther Mpanda, mimi ni mwanzilishi niseme na mmiliki wa timu ya kike inaitwa Masala Princess Football Club inayofanya vizuri sana kwa sasa hivi kwa soka la wanawake ambao wako kwenye ligi daraja la kwanza. Mimi ni mdau wa mpira, lakini pia niseme sio ni muumini, kwa sababu najua jinsi soka la wanawake linapitia changamoto nyingi. Nimeleta wazo kwa Tan Warrior ambao ni Sports Academy baada ya kuona kazi wanaoifanya. Wana vijana waliwapeleka nje for training, wakafanikiwa kubaki vijana 6, watatu wa soka, watatu wa basket. Kwa hiyo nilifurahishwa na kazi zao, nikawaambia kwa nini msije kwenye soka la wanawake ambalo tunaamini kabisa lina vipaji na limekuwa likipeperusha bendera ya Tanzania katika nyanja, niseme katika ligi tofauti kama ligi la dunia and then also CECAFA juzi hapa tumeona. Kwa wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Nikaleta idea, na kwa sasa sio mchoyo wa fadhila, sikuileta kwa sababu ya Masala, nileta kwa ajili ya soka la wanawake. Timu ambazo tunaziona zinafanya vizuri, zina ndoto lakini zina struggle kupanda juu. Kwa bonanza hili mwanzo limeanza na timu 8. Tumeanza na Umitashumta na Umiseta pia chini kabisa grassroots, yani kule ambako wanakuanzia vipaji vinakuanzia kwa motivate, na nafikiri hakunaga bonanza ambalo lilishawahi kuwashirikisha tukachanganya timu kubwa na ndogo kama hizo. Kwa nia yetu ni kuwa motivate, kuwaletea mwanga na kuileta hii agent karibu sana na soka la wanawake kwamba vipo vipaji. Na naamini kwa kazi wanaofanya vipaji wakiviona kuna nafasi ambazo zinaweza zikatoka, wasichana wetu wakachaguliwa wakaweza kwenda nje kuwakilisha, na atakayefanikiwa na maana ndo amefanikiwa. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni kukuza vipaji, kuvionyesha vipaji pia na kuwatia moyo watoto wa kike ambao wako kwenye soka la wanawake. Niongee kitu kimoja sensitive kidogo kwa wanaume, maana hapa tunaona wanaume ni wengi, hakuna wanawake. Soka la wanawake lina changamoto kubwa sana, hasa pale mtoto anapotoka kwenye familia maskini. Anaweza akapewa buku moja hale 1000, anataka kuja mazoezini, ajala usiku na yuko kwenye ile miezi ile, yuko kwenye ile hali. Ajui ajikidhi ile hali, ajui yale au aje mazoezini. Kwa hiyo bonanza kama ile ambayo linaweza kuwasaidia kuwapa zawadi, itawapa nauli, watapewa vyakula. Yaani ni kama kuonyesha wako watu wanawasikia kilio chao na kwamba ndio mwanzo wa safari yao mafanikio. Nafikiri sina la zaidi, mmenielewa. Tuwashukuru sana uongozi wa Tan Warrior kwa kukubali kuli support, na wamesupport vikubwa sana. Ndio maana tumeweza kuwapa heshima kusema Tan Warrior Women Tournament. Tungeweza kutumia hata majina, lakini kwa sababu ya heshima ya support waliotupa, wametoa zawadi ambao mshindi wa kwanza atapata kombe, mshindi wa pili atapata medali. Kama mnavyoziona hapo, kuna jezi, mshindi wa kwanza anapata seti 2, mipira 6, kombe, atapata socks, watapata bips na watapewa na nauli ya kwenda kudafu. Kuna support ambayo itawekwa kwenye bahasha ambayo hatuwezi tu disclose, lakini kila timu itapewa ka support pale kidogo, hawatorudi hivi. Mshindi wa pili atapewa socks seti moja ambayo ni piece 16, jezi 16 na mipira 4. Mshindi wa pili. Na bips wanapata wote piece 12. Sawa. Mshindi wa tatu atapewa jezi set moja na soksi set moja, mipira atapewa miwili na bibs set 12. Lakini bibs tumewapa wote watakaoshiriki ndio watapewa bibs. Kuna zawadi ambazo wote watapata. Nauli wote watapata, chakula wote watapata, bibs wote watapata. Alafu jezi kuna tumeweka, kuna kombe pale kama mnaona la mmoja mmoja. Kuna best midfielder individual za mmoja mmoja, alafu tuna top scorer mwenye magoli mengi, tuna best goalkeeper ambaye atakuwa na clean sheet au atakuwa na magoli na kafungwa magoli machache, alafu tuna best player yule atakayecheza kwa nidhamu, alafu tuna trophy kwa ajili ya best discipline team. Kama nyie wote mnavyojua timu zetu nyingi ni nzuri, zina vipaji, lakini inapokuja kwenye masuala ya discipline wengi wanakuwa hamna discipline. Alafu ya mwisho tunakuwa na best upcoming player kwa sababu tuna timu ya UMITASHUMTA na UMISETA pia kwa motivate hao wanaotoka chini kuja juu. Na kombe lenyewe lilobeba tournament ndio hili hapa kubwa. Kwa hiyo ni zawadi ni nyingi na medals zipo pia, na hata marefa watakaochezesha sisi tutawapa medals to appreciate kazi yao wanaoifanya.
Medals.
Kwa sio tournament ndogo jamani, ya siku moja na sio tournament ndogo. Itachezwa kwa mtoano. Tutacheza kwa style ya mtoano. Yule group ya kwanza ataishinda anacheza na yule wa pili na yule, mpaka tunatoana mpaka saa 12 anapatikana mshindi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni siku nzuri, tunawakaribisha media zote mje. Hii kitu sio cha kukosa kwa sababu ni cha tofauti sana, hakijawahi kutokea. Mimi nawaahidi. Kwa sababu kutakuwa pia tuna stage pale ya washindi. Kutakuwa na mgeni rasmi ambaye hatutomtaja kwa kweli, mtakutana naye kesho. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa ujumla. Inafanyika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.